Ni siku ya Jumanne, bila shaka tarehe 4 mwezi Septemba mwaka 2018 ndivyo tunavyoanza shamra shamra, matayarisho ya Zilizala Viwanjani, matayarisho ya wiki kubwa. Kumbuka siku ya Jumamosi timu ya taifa Harambee Stars itakuwa uwanjani Kasarani katika mechi ya kutafuta nafasi ya kufuzu taifa bingwa barani Afrika mwaka 2019. Mechi itakuwa kubwa dhidi ya Ghana, ndiposa tunajiandaandaa mazoezi, manake sote tutakuwa uwanjani Kasarani siku ya Jumamosi, panapo majaliwa yake Maulana uhai na uzima. Karibu kwenye mpango mzima Zilizala Viwanjani. Naitwa Abula Ahmed na nacho kikosi changu kizima studioni. Hassan Mwana wa Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Mzima?
Naona mazoezi yanafanya kazi bwana.
Ilianza kitambo.
Eneo la kati limenyoka.
Bado. Vipi lakini?
Sina neno, nashukuru.
Long time bana.
Likizo kidogo. Hii kazi yetu inahitaji likizo. Kwenda kuwajulia hali ndugu jamaa marafiki, upate nguvu mpya, kasi mpya, ari mpya. Twashukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama.
Muhimu sana, karibu rasmi, furaha kukuona.
Naam.
Steven Mukangai tumekuwa naye hapa juzi
Juzi tuko nayo juzi hapa.
Kwa wiki iliyopita, sema Ijumaa.
Ijumaa wiki iliyopita. Tunashukuru likizo, baadhi ya wakienda sisi tutachapa kazi, tunaipenda kazi, kwa hivyo lazima tujitume.
No, haimaanishi ukienda likizo upendi kazi.
Na hata sijasema hivyo. Sijataja hivyo, lakini pia wewe ukimpa mtu akwambia kwamba eneo la kati limenyooka na yani matusi, unajua mtu atumia mafumbo kwa watusi wengine kwenye hiki kipindi na unajua kwamba si jambo linalokubalika. Kwa hivyo na bwana mwenyekiti lazima uingilie kati. Si jambo la busara kwamba mtu akwambia mazoezi, mwili umekubali.
Abula, nafikiri ajenda ipo ya michezo.
Siku ya Jumaa ipo ajenda, maana ashaanza zake.
Maana marasma asiachana nayo.
Siku ya Jumamosi Harambee Stars ni mechi babu kubwa Hassan.
Naam.
Tunatarajia alama 3 na ushindi.
Nilikuwa nazungumza na shirikisho, nilizungumza na Nick Mwendwa jana, leo nimezungumza na Bari, hata kocha amezungumza. Matumaini hapo Abula, kwa sababu ameniambia kwamba baada ya kufungwa mechi ya kwanza na Sierra Leone, hii ya Ghana lazima tupate ushindi, vinginevyo tukipoteza mechi mbili mfululizo, na unajua kampeni za AFCON nyumbani ndio huamua. Ukicheza vizuri nyumbani, mega sare ugenini. Kwa hiyo ulivyosema hii, naweza nikasema katika kundi hili Kenya hakuna chengine, ni ushindi, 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 ama baada ya mechi mbili pekee tuambie Cameroon bye bye AFCON.
Bye bye bila shaka. Mbali na humu nchini Mukangai, jana orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa FIFA mwaka 2018 ilitoka. Yupo mtoto wa nyumbani barani Afrika Mohamed Salah. Je, atakuwa George Weah wa pili mwaka huu?
Ana style, tukiangalia tunasema kwamba ni mchezaji bora. Tulimwona katika michuano ya kombe la dunia, katika michuano ya kufuzu kwa wakati huo, angalia michuano ya Champions League, ligi aling'ara. Kwa hivyo nasema kwamba ana rekodi kubwa sana kuweka rekodi ya George Weah, lakini orodha kama hii si orodha bila Papa Messi. Yani ni orodha tu, lakini bila Messi orodha hapa ndugu yangu
Wanasema karibu miaka
11.
hajakamilika.
ndio mara ya kwanza tunakosa
11
Lakini wanamsema African Messi ukimwona Mo Salah, kwa hivyo tuna jambo la kujivunia.
Mo Salah. Na nafikiri kweli Abula, nafikiri mimi kinyang'anyiro ni hawa wawili, Salah na Modric.
Na Modric.
Modric ya.
Hawa wawili hao.
Ronaldo kwa yuko tu kuheshimu kalenda
Anawasindikiza.
Anaheshimu kalenda ya UEFA na FIFA.
ya FIFA kuangalia itaenda vipi.
Naam.
Ni wachezaji ambao bila shaka wamejituma kwa kipindi cha miezi 12 kuhakikisha kuwa wanasaidia vilabu na pia timu za taifa. Kumbuka Mo Salah na Misri kombe la dunia walikuwepo, Modric pia na timu ya Croatia kombe la dunia hadi fainali. Ronaldo ingawa hakufanya vizuri na timu yake ya Ureno katika kombe la dunia, lakini aliwasaidia pakubwa sana miongoni mwa wafungaji bora katika mashindano hayo. Mbali na wachezaji soka, wapo wachezaji wengine ambao michezo tofauti, lakini wanajaribu kubadilisha hewa kiasi. Namzungumzia mwanariadha ambaye bila shaka ametia fora katika mbio fupi akitia rekodi katika mbio za mita 100 na pia 200, Usain Bolt. Wikendi tulimuona kwa mara ya kwanza akiingia uwanjani kujaribu katika soka. Je, kulienda vipi?